Psalm chapter number 91, very fast. Psalms 91, very fast. Niliwapea time, sijui kama mliitumia, na kama hamkuitumia hakuna time nyingine nitawapea. Psalms 91 verse 1. He who dwells in the shelter of the Most High will remain secure and rest in the shadow of the Almighty, whose power no enemy can withstand. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust with great confidence and on whom I rely. For he will save you from the trap of the fowler and from the deadly pestilence. He will cover you and completely protect you with his pinions, and under his wings you will find refuge. His faithfulness is shield and wall. You will not be afraid of terror. When you engage in prayer, you connect yourself with God. And when God is connected to you, wakati unaingia kwa maombi, umejiunganisha na Mungu, na wakati umekaa na Mungu ni wakati ambapo you have the ability, unakaa na uwezo wa kuishi chini ya ulinzi wa Mungu. Maana Mungu akiishi na wewe unakaa protected ama unakaa secure. Any person who is not secured by God is vulnerable. Ni mtu ambaye anaweza akafikiwa na mapigo fulani, na hayo mapigo yakifika kwake anabaki akiumia. Kwa hivyo wewe ambaye umeitanishwa na Mungu na Mungu amekuweka katika njia yake, unastahili kutambua kwamba hakuna jambo utafanya lifanikiwe pasipokuwa na Mungu. God is key in everything you do. When you are under his wings, his pinions, you are covered, you are protected. I pray for all of you today in the name of Jesus Christ. When you engage in this prayer this morning, may God come upon you. May his Spirit come upon you. May he go forth upon you. May he go forth upon your family. May deliverance come now in everything you do in the mighty name of Jesus Christ. There is a God who is above. Kuna Mungu aliye juu. Hata kama mambo yanakaa tofauti, hata kama vitu zinaonekana hazisongi, don't ever try to say God has not seen you. Remember, Hannah prayed. He was in consistent prayer. He was moving with God. When the time of God came, he spoke through Eli and said, today may the will of God be done upon your life. And also as a man of God, I declare and declare upon your life, may the will of God be done today upon your life, upon your family, upon your situation, upon your condition. There's nothing which will remain. The Bible says God will protect you against this pestilence, all diseases. Ndoa zimegonjeka, mambo yamefanyika, but Almighty God has the ability to protect you. Hata kama watu wamekuacha, hata kama uliwahi kataliwa, that rejection today is coming to an end. That rejection today is going to fall. Every wall which has been constructed against your life, I decree and declare in the mighty name of Jesus Christ. The Bible says, as you go before God, remember you are protected. God as is an insurer. You have an insurance. You have an insurance. Uko na bima ya afya, bima ya maisha, bima ya ndoa, bima ya biashara, bima ya utajiri. There's only you have not gone for it. He who understands and dwells in his presence, Yule ambaye anaelewa na anakaa chini ya uwepo wake, yule ambaye anaelewa na anakaa chini ya ulinzi wa Bwana. The Bible says there is a time of temptations. Kuna nyakati za majira ya majaribu. Hata Yesu Kristo alikuwa kwa maombi wakati ambapo shetani alienda kumjaribu, but because of the power, the Bible says as he received power and authority, so Jesus was not alone, the power of God was with him. Wakati una engage katika maombi, nguvu za Mungu zinakaa pamoja na wewe, na hizo nguvu hautaziona till you meet temptations. Hizo nguvu hauwezi ukaziona mpaka ukutane na majaribu. I pray in the name of Jesus Christ, hata kama hukusoma, hata kama huna cheti chochote, I pray for all of you today. May your prayers be heard today. Maombi yako yasikike leo, na kila mtungi ulikuwa umekamata maombi yako uachiliwe na ukae uhuru katika jina la Yesu Kristo. Maana kule kwetu Ukambani Kitui, wanafunga mtu wanamweka kwa chupa, wanamfunga mtu wanamweka kwa nyungu, wanamfunga mtu wanamweka kwa mto, wananena maneno yao na inabaki juu yao. Kila laana iliyonenwa juu yako, maana uko chini ya ulinzi wa Yesu Kristo. I pray for all of you today and your children and your generation to come in the mighty name of Jesus Christ. As you engage this morning in these prayers, may God hear you. Say, God hear me today and deliver me today. Mungu akikusikiza, He has the ability to deliver you. Don't worry about what people are saying upon you. Don't worry about what the situations are speaking about you. Don't worry about what you dreamed yesterday. Don't worry about what you have done against your life. Don't worry about what you did yesterday. Chochote ulichofanya, hayo ni mapito. God does not see that. God loves a heart, a contrite heart, a heart of humility, a heart of confession, and God will deliver you. The Bible says in the book of the Psalms 91, if you go to number 4, the Bible says he will cover you and completely protect you with his pinions, and under the wings you will find refuge. His faithfulness is a shield. Wacha nikwambie mpendwa, hauishi na utawali kwa sababu wanadamu wanakupenda. Unaishi na unatawala kwa sababu Mungu anakupenda. When God loves you, you stay to be above. Wakati Mungu anakupenda, unabaki kuwa wa juu. Usichoke kutafuta uso wa Bwana. Usichoke kutafuta uso wa Bwana. Ni uso wa Bwana unaangaza kwetu, ni uso wa Bwana unaangaza kwa. Oh Bwana we, angaza kwa maisha yangu, angaza asubuhi, angaza mchana kutwa, jemedari mwenye uwezo, angaza Bwana, angaza, oh wewe Bwana, angaza siku zote, angaza wewe Bwana, angaza wewe Yesu. Hata wanadamu wakisema utaenda mbele, natangaza siku ya leo, may your progress begin today. Safari yako ya ufanisi ianze leo. In this prayer, engage God. Engage God. Engage God. Praise the name of our God. When you engage God, He will fight for you. The Bible says in the book of Psalms, chapter number 20, number 93, verse 1, the Bible says, the Lord lays his cradle with the majesty, his splendor. The Lord has clothed and encircled himself with his strength. The word firmly established cannot be removed.
God does not change. When He says He will bless you, surely He will bless you. When He says He delivers you, He will deliver you. May your deliverance come today in the mighty name of Jesus Christ. Deliverance from pressure, deliverance from marital crisis, deliverance from rejection, deliverance from divorce, deliverance from poverty, deliverance from failure in life. I pray for all of you today. May God hear you. The Bible tells me that God is everlasting. Your throne is established from old. You are everlasting. The floods have lifted up. Oh Lord, the floods have lifted up. Kuna mafuriko yamekuwa kwa maisha yako, lakini natamani nikwambie siku ya leo, wewe ambaye unanitazama katika online, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, as you join us on this prayer, may God hear to you today. Let the rain of God be upon the thrones of darkness. Let the pit of darkness release your blessings by fire and by force. Chochote kilinenwa kwako kikuachilie kwa lazima, because there is Jesus who is above. When you know that, you will never forsake him. You will never forsake him. Do the right thing. Kuwa na imani, fanya kitu kile unastahili, tegemea Mungu. Najua kwamba hata kama umechelewa, kuna mwimbaji aliimba akasema, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Na huyo Mungu alinena kwake yule Abrahamu kwa miaka 25, Abrahamu alisubiri. Najua Bwana atatenda, najua Yesu atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Ametenda Bwana, ametenda kwangu, ametenda Bwana, atukuzwe. Ametenda Bwana, ametenda kwangu, ametenda Bwana, atukuzwe. Ametenda Yesu, ametenda kwangu, ametenda Bwana, atukuzwe. Na hiyo iwe ni wimbo yako wakati umepokea muujiza wako, na hiyo iwe ni wimbo wako wakati umeshinda mambo ya dunia hii, na hiyo iwe ni wimbo wako wakati unatembea kwa boma yako, wakati unatembea kwa nyumba yako, wakati unatembea kwa biashara zako, wakati unatembea ukisafiri kwa ndege, wakati unatembea nchi za ng'ambo, usiwahi kumbuka yaliyopita. Leo hii Jehova anasema ya kwamba ameshafungua mlango for all of you. Ameshafungua mlango kwa ajili ya maisha yako. Ameshafungua mlango kwa ajili ya ndoa yako. Ameshafungua mlango. Nani huyo alikukataa? Nataka uende umwandikie message, umwambie this: when I will be blessed, never should I see you following me. Wakati nitabarikiwa nisikuone ukinifuata, maana amekuachanisha na leo, amekuachilia wakati unamuhitaji. May the power of God come upon you today. May God deliver you from the jaws of darkness. The Bible says in the book of Genesis, at the pit of darkness, when Jesus commanded and when God commanded, there was light. Let there be light in your life in the name of Jesus Christ. Praise the name of the God. Wale tunatumika na wao niliwaambia, there is no day, there is no day, there is no day nitawafuatilia. Wewe fanya vile unataka. I want to follow God. I want to be with God. Na ujue ukibaki umebaki. That is my condition. Ukibaki umebaki. I will pray for God to bring other people wale wako tayari kwenda safari.
Praise the name of the living God. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Kwa hivyo wakati huu ukiingia kwa maombi, pour your heart before God. The Bible says, and Anna poured his heart before God. Na Anna akaachilia moyo wake ndani ya Mungu. Praise the name of the living God. Huh? Do you believe that? Do you believe that? God is unlimited God. Mungu ni Mungu ambaye anapita viwango zote. But there must be the time of your trial. Wakati kuna trial kwako, vumilia. Wakati kuna majaribu kwako, vumilia. Sababu in time umevumilia mbele za Mungu, you are entitled to his presence. Ukijua kuvumilia mbele za Bwana, baraka zake zinakusubiri. Praise the name of our God. Hivi karibuni nataka kuingia shule ya muziki. Shule ya muziki. Tukienda kule mahali ambapo tunaenda, nataka Mungu anisaidie nijue kucheza kila chombo ambacho ni cha muziki kwa ajili ya Mungu wangu. Nataka nifanye vitu wakati nitazeeka niondoke dunia hii, zibaki zikibariki the coming generations. Anything you do in life, engage God for the future. Kaa chini ya mabawa yake. He will provide for you. He will lift you. Ile wakati tutaingia kwa worship, tutaingia kwa worship iliyo na maana. Kila mtu asimame kwa miguu yake. May God bless you.